Shusha mke wangu.
Ashuki, nisaidie basi, ashuki. Mina.
Labda nikusaidie kitu sasa.
Kipi hicho?
Mtego uliomkamata Elia wewe umeuona?
Sijauona. Ila tu nimeona Elia kakamatwa.
Kwa kweli kila mtu na karama zake. Najiuliza sana kwa nini Malkia kuna vitu vingi hujapewa.
Kila mtu ana karama yake, usinilazimishe kuwa hivyo.
Unashindwa kuona kitu kidogo kama hiko? Na hayo ndio maajabu yenyewe sasa. Haya, ngoja mimi nisimame sehemu yangu. Unajua Elia alimsaidia mwanamke anaitwa Mina. Sasa katika safari Mina kaondolewa kichawi, amekuja kulazwa katika ulimwengu wa giza. Kwa wewe hapo ulivyoona amekamatwa, wewe umeona kiini macho.
Kama kiini macho sawa, ila kama sio kiini macho basi itakuwa niliona baadaye.
Na mtego uliotumika amenasishwa mwanamke, lakini wewe umeona watu wengi wamemfunga kamba, si ndio hivyo?
Ah, kumbe nimeona tofauti eh?
Sasa wewe labda pengine umeona maono ya baadaye, ila kwa sasa haiko hivyo. Yaani mwanamke amemnata mgongoni Elia na tayari ashakuwa chini ya ulinzi. Kwa hiyo mnachotaka mimi ni kukusaidia kumwamsha mwanamke aamke pale alipo, na hiyo sasa ndio itakuwa njia ya kwanza kumsaidia Elia pale kuponyoka, maana atapata njia ya kujitetea. Upo tayari kupokea msaada wangu?
Ndiyo, msaada wako nimeupokea.
Na hata kama ungesema huko tayari, maana huko unapotaka kwenda wewe ungeumia.
Haya, inabidi tumsaidie.
Eh bana, tuondoke. Mnyoka anapita hapa sasa hivi.
Sina uwezo wa kukuacha salama. Sasa utafuata maelekezo yangu.
Mayanda, mlete huyo huku, tuna kazi naye.
Wewe kaka mweusi mweusi, kuwa na huruma jamani. Ndio msaidie basi, mbandueni mtu wenu muondoke naye. Mimi wa nini?
Wewe, twende huku tuna kazi na wewe.
Jamani.
Vijana, naombeni njia.
Wewe vipi wewe, unashindwa kuona njia paka unaomba? Mbona una adabu wewe?
Kijana, mimi na wewe nani hana adabu? Unavyotizama umri wangu na wa kwako vinaendana.
Kaka Kaitongo, tafadhali, mimi na kakaangu hatujafanya kitu kibaya chochote kwa mkeo. Tafadhali naomba unisaidie kumbandua huyu. Wataniua hawa. Ukinipa nafasi, kuna siri usiyojua nitakuelewesha. I swear to God.
Wewe msikilize mwenzio.
Hapana, anazungumza na wewe.
Unaongea na mimi?
Kaka Itongo. Mimi Elia, mdogo wako Elia. Mdogo wako Elia.
Mimi siitwi Itongo. Mimi naitwa Santasa Wagaliana.
Santasa.
Yaani hata sijui inakuwaje. Yaani imezidi kunichanganya kabisa. Nimesikia kwa sauti nikiitwa kabisa, sauti kubwa inaniita mimi. Tena sauti yenyewe ni ya mke wangu. Nimetoka nje chaya, sijaona mtu aina yoyote. Kiukweli yani mpaka hata sielewi.
Hao watakuwa ni wachawi. Walimleta mkeo ili akuage. Akishakuaga anapelekwa utumwani, anaenda kuuzwa. Na akishauzwa kazi yake yeye atakuwa mtumwa wa shambani tu.
Kwa hiyo ina maana wao wachawi kama wakimuua mtu kichawi, kwa huwa wanamleta kwanza nyumbani.
Wanamleta ili akuage kwanza kwa mara ya mwisho, maana hatakuja kukuona tena. Na wakienda huko wanamuuza, ndipo hapo mkeo anapopata mateso makali.
Kweli.
Na aliyefanya hivyo sio mwingine, ni Ebugwa. Ebugwa ni mchawi, tena mchawi. Nilikuwa tu namfichia siri kwa sababu alikuwa mume wangu, lakini ni mchawi kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo wachawi wenzake ndo alimleta hapo ili akuage.
Unajua kuna vitu Vinaweza vikaendelea kuvuruga ubongo wa mtu. Yaani hata kama ulikuwa umeshaamua unataka uachane naye, ufunike tu kombe mwanadamu apite. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea, kiukweli Chaya, nawachukia sana wachawi. Nawachukia sana. Tena hasa huyo mwanaume wako uliyeachana naye. Huyo Hebugwa. Haki ya Mungu. Yaani amezidi kunichochea. Yaani mpaka sielewi. Yaani sijui ni adhabu gani, ni kitu gani ambacho nitafanya kwa Hebugwa, yaani ili moyo wangu ulizike kwamba nimefanya. Na nikaamini kabisa kwamba hapa nimelipa kisasi cha mke wangu na mke wangu amelizika. Mke wangu anakuja kuniaga kwa kuniita. Ananiita. Natoka nje simuoni mke wangu. Tunaenda kumuuza utumwani.
Hebugwa ni wakufa. Tena kifo chake kiwe cha maumivu makali.
Na huyo Itongo ni nani?
Jamani. Wewe si Itongo wewe? Ah, bwana nisaidie kaka, nisaidie tafadhali. Najua tuko ugenini kwa nisaidie. Mimi Elia mdogo wako. Wataniua hawa.
Elia.
Oh. Fanya kazi yako haraka haraka.
Sasa kazi gani ambayo nifanya?
Kimekuleta kitu gani?
Tumekuja kwa ajili ya huyo.
Sasa kumbe ulicho kufanya?
Hebu sikia nikwambie maji. Ningejua cha kufanya mimi nisingekuuliza. Yaani mimi sielewi chochote hapa.
Mungu wangu. Kwa nje ya maelekezo yote niliyokupa na maneno yote niliyokuambia huko tulipotoka, ina maana huelewi cha kufanya nini?
Wewe kama unaelewa hebu nielekeze. Mimi mwenzako nishakwambia sielewi.
Muamshe.
Kwa staili gani?
Wewe Malkia kweli?
Kwa mimi nafanana
Unajua maswali yako unaoniuliza yanafanya nijiulize wewe utakuwa malkia au utakuwa na wale ambao mabeki. Mabeki tatu. Kwa sababu ungekuwa malkia wewe ungekuwa una serious katika mambo ambayo ya msingi. Usinikazie macho bwana.
Kwa vile tunafatana fatana, kwa vile uko karibu yangu ndio nataka kushusha heshima yangu, si ndio? Mimi nafanania na beki tatu eh?
Heshima yako mimi nimekuachia kisi, nakwambia ukweli. Unabidi tu uniambie ukweli. Hivi wewe kweli wewe nanili kweli? Malkia kweli wewe? Mimi nitalinda siri, siwezi kumwambia mtu. Sisi marafiki.
Sawa, kwa vile ni rafiki yangu, tuko karibu sana, acha nikwambie ukweli. Mimi ni malkia. Alafu sitaki mzaa. Tumekuja kwa ajili ya ishu moja tu hapa.
Hapo sio kweli. Kama wewe ni malkia mwamshe.
Anaitwa nani?
Hata jina lenyewe kasahau, malkia wewe au kiazi?
Oh.
Huyu anaitwa Mina.
Mina.
Wewe malkia mchongo, huyu anaitwa Mina.
Wewe, mimi sio malkia mchongo. Wewe, mimi sio malkia mchongo. Mimi ni malkia original.
Original mchongoma. Piga kazi.
Naanza. Twende sasa. Mina, amka.
Na angekuwa mume ungemhitaji?
Nani?
Angekuwa mume wako huyu ungemhitaji?
Si majina anayostahili kuitwa.
Mfano sasa mume wako wewe.
Sasa hapo tunazungumzia.
Nataka nione tofauti kati ya mume wako na huyu, kwa sababu sauti unayotumia kumuita huyu ya mume wako. Mia, amka. Utakusikia?
Sawa.
Kaza sauti.
Nikaze.
Wewe malkia, sio kweli malkia yake ya Mungu.
Mina.
Mama yangu.
Mbona nasikia harufu ya mtu muhimu sana kutoka kwako. Wewe unatoka kwenye ukoo wa kina Hebugwa.
Kaka. Sasa huyo Hebugwa unamsema mimi kakaangu. Mimi ndio yule Elia, ushanikumbuka? Naomba nisaidie tafadhali. Mbandue huyu binti mimi tuondoke wote kaka. Ndugu yangu, huyu ndugu yangu sasa umeona ndugu yangu.
Sasa huyu kijana amewafanya nini?
Mzee, ipo nje ya biashara yako.
Mimi nipo kwa ajili tu ya kuwasaidia nyinyi. Ila kama hamtaki Mimi sina shida. Sasa mimi nina jambo moja Chaya, naomba unisikilize kwa makini. Kabla sijamfikia Hebugwa, nataka nianze kugusa sehemu ya maisha yake ambaye ni Elia. Naomba unipeleke kwa Elia alipo.
Lakini Elia ndio yuko njiani, wanaelekea sehemu tulioipanga afikie.
Nataka nimpe adhabu. Hiyo adhabu itakayomfanya hata kaka yake akisikia ataona ni jinsi gani mtu akiondolewa mtu anayempenda au kutesewa mtu anayempenda ayaone machungu yake.
Hapo wewe una hasira, siwezi kukupeleka. Na sisi mpango wetu ni kumpata Hebugwa kupitia Elia. Wewe ukienda pale na hasira zako utamuua.
Kwa Chaya, unataka mimi nicheke sio? Eh? Ah, basi nitaenda nitamchekea. Elia nikamchekea si ndio?
Ah.
Ndio unachojisikia la wewe?
Hapana, huo ni uongo. Wewe una hasira. Na kama una hasira haitakiwi uwe hivyo. Plani yetu ni kumpata Elia pamoja na Hebugwa. Sasa ukishamuua Elia, huyo Hebugwa sisi tunampataje?
Lakini kumbuka Elia na Hebugwa wote ni lazima wafe. Kila mmoja lazima akutane na haya maumivu. Kwa hiyo kama kashapatikana Elia, niache nikamalizane naye. Inawezekana ikawa ni njia rahisi sana ya kumtoa Hebugwa huko alipo kwa ajili ya kusikia taarifa labda mbaya kutoka kwa mdogo wake.
Hapana, hiyo njia itakuwa sio nzuri. Hapa tufanye hii plani A. Ikishindikana ndio tutatumia hiyo plani B.
Tatizo lako Chaya, wewe unapenda kunibana bana sana. Kwa nini unanibana hivyo? Una maslahi gani na hili?
Mimi maslahi yangu ni kuona Hebugwa anakufa kwa maumivu makali, na yale maneno yangu nilishaandaa akati anakata roho nimpatie. Kwa hayo ndo maslahi yangu.
Sawa, endelea tu, mimi nakuacha ucheze unavyocheza, lakini hakikisha unacheza bila kupoteza step. Ukijichanganya ukapoteza step, Chaya, na ukafelisha hii mission, ya Mungu
Nitafanya hivyo. Uwaga mishe zangu hazifeli.
Umesema unaitwa Elia. Kama kweli unatoka kwenye ukoo wa kina Hebugwa, utakuwa salama, hakuna kitakachokupata. Ukionana na Hebugwa mwambie Santasa Wagaliana anakusalimia.
Hivi nyewe mnaongea nini hapo? Na kama mnanichanganya tu, mnaongea nini nyewe? Wewe mtuhumiwa, pita hivi tuondoke.
Hivi Mmechokoza damu ambayo hamuijui.
Twende hivi.
Litakalo wakuta mimi simo.
Wa, ongoza njia.
Kaka, haitoshi, nisaidie kaka. Santasa.
Ongoza njia, ongoza njia huko.
Nisaidie Santasa Wagaliana. Nisaidie.
Afu unajua ile jambo ni la serious. Kuna mtu kule wanamchukua. Sasa wewe lega shauti tu kama unakuna nazi. Sio nazi. Wewe hata utane afu watu wamchukue. Mjinga wewe.
Wanamchukua. Mina, na kuamuru amka.
Hebu nisikilizeni basi. Sawa. Nyie wanaume wenzangu, mambo mengine mnafanya wanafanyaga wanawake. Kama kuna sehemu mnanipeleka ina usalama, nipelekeni basi serikali za mtaa au kwa mjumbe.
Ongoza njia, ongoza njia mbele.
Kaa kimya.
Mina, na kuamuru amka. Na kuamuru Mina, amka.
Kwenye kweli lazima niseme.
Msiba umejaza. Sikutegemea kama huyu binti atajaza watu hivi. Natamani kwenda lakini watu wengi sana. Nikienda pale itakuwa noma. Acha kwanza nisubiri msiba utulie.
Au uishe kabisa.
Karibu.
Shakaribia.
Pole kwa safari. Hongera kwa kufika salama nyumbani kwako.
Ya, nishapoa. Na wewe pole kwa kukaa kwenye kichaka.
Nini?
Hujanielewa? Yaani umekuwa kama simbilisi. Yaani kile kisimbilisi fulani fulani ya babu. Kichafu kichafu kinakaa kwenye vumbi. Yaani kwa maana simbilisi ndio huwa anapenda sana kukaa kwenye pori.
Mheshimiwa, uko sawa sawa au moshi wa gari uliopanda umekuathiri? Kila mtu na matakwa yake kwenye maisha. Na kila mtu na mazingira yake na mudi yake. Sawa. Nashukuru kwa sababu umefika. Maongezi mengi, story nyingi, kero nyingi, mimi sitaki. Kama nimekaa kwenye kichaka, basi wewe ndio uliokijenga hichi kichaka. Kwanza umetoka na basi la saa ngapi? Maana sio kufika asubuhi.
Nimelala njiani. Sio kwamba nimelala njiani ndio nimelala njiani. Nimelala njiani natembea na gari. Sababu shindwi kujiongeza. Unaweza kuniuliza kwamba mimi ni chatu mpaka nilale njiani.
Ndio hapo na wewe kutembea na gari kwani yule nani mpaka nani?
Sio kwamba nimetembea na gari nimelibeba mgongoni. Nimekaa kwenye siti, dereva anaendesha gari.
Wewe ukawa kwenye siti. Hapo sawa, nimeanza kukuelewa.
Sio kuniuliza maswali mengi.
Sawa, sawa. Karibu. Ingia ndani. Pata pumzika bosi.
Sina haja.
Kwa nini?
Naona kama nyumba sio ya kwangu.
Labda umeota. Sawa, tuko. Hebu uliza hapo jirani.
Niuliza jirani wakati nimekukuta wewe. Wewe si ndio nilikuachia nyumba? Wewe si ndio tumekubaliana kwamba bana ukae hapa uniangalizie usafi. Mzee, cheki poli hili mzee, cheki poli jinsi lilivyo. Haijaingia mpaka geto hili.
Sikiliza nikwambie. Mimi nimekulipa pesa. Sawa. Kwa hiyo usinikaraishe mpangaji wako. Na nilisema kipindi nakuja kwako baada ya kuelekeza kama kuna chumba, tulivyokubaliana nilisema masharti yangu pia. Sio mwenye nyumba tuna masharti, hata mpangaji ana masharti. Sasa mimi wewe silipa mtu afanye usafi, apruni vitu hivi.
Mzee.
Nani kijana?
Yaani umenipa 50,000. Yaani 50,000 ndio ilije kudhalilisha nyumba yangu. Yaani bado unanipa 50,000 basi uongee basi kwa staha. Unanipa 50,000 alafu bado unanikazia. Hapo hapo bado 01 muondoka nayo, nimebaki na 5,000.
We, hebu ishi hapo hapo.
Sasa sikubaki na 5,000.
We. Wewe.
Sikubaki na 5,000. 50,000 kutoa 01 mbaki ngapi?
Mayanda, una uhakika na hicho kitu unachotaka kufanya?
Ndio, na uhakika. Kwa sababu kashatukimbia, hatuwezi tukampata kirahisi, ila kwa sababu kaviache hivi viatu ninavifanyia namna.
Nilivyoona ni imani mpango wangu umeshakamilika. Asanteni kwa mpango kukamilika.
Samahani Chaya.
Sasa samahani ya nini wakati mipango yote imeenda sawa? Na yuko wapi huyo mtu?
Yaani kwa maana natanguliza neno samahani na maana yangu. Bahati mbaya yule mtu ametukimbia tena na leo.
Amefanyaje?
Ametutoka.
Yaani mbona mimi sijakuelewa? Yaani umeongea nini? Eti huyu kaongea nini? Amesemaje huyu?
Madam, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Yaani dawa tuliweka vizuri. Yaani tulikuwa tushawanasa. Cha ajabu sijui ilitokea tokeaje. Yaani mimi sijui kipi kilichoendelea pale wakatukimbia. Mimi mwenyewe sikuelewa ilikuwaje.
Yaani nyie ni wazembe. Yaani wazembe. Mimi unajua nimewaamini kiasi gani? Yaani nimewawekea imani yangu yote kwenu. Nikajua tu mpango utakamilika. Hivi unajua baadhi ya watu mimi nitawajibu nini? Hivi unajua mimi nitapitia wakati gani? Kwa nini sasa? Mbona ni uzembe? Yaani anawatorokaje torokaje?
Najua nimekufelisha pakubwa sana.
Wewe mkako si alikuwepo pale? Hajakuona?
Mke wangu alikuwepo. Aliniona lakini nitampata tu. Mimi hakika nitampata tu, hawezi akanikimbia.
Hii ndio ilikuwa mishe yangu muhimu. Kwa sababu ningempata Elia, Hebugwa angekuwa katika mikono yetu. Lakini uzembe wenu unanifanya mambo yangu yawe marefu. Na mimi nilikuwa nataka vitu vyangu viende haraka haraka. Yaani haraka haraka.
Mnanichanganya. Halafu wewe unasema utampata wewe mke wako. Wewe unajuaje kama utampata? Na kama kakimbia kaenda mbali, alivyoamka alikuwa hajakuona? Si alikuona?
Aliniona, lakini nitampata tu. Mimi hakika nitampata tu, hawezi akanikimbia. Alafu kuhusu kunijua kwamba mimi ni labda nahusika kwa jambo lolote lile, hawezi akashtukia, kwa sababu wakati ambao namuona, nimemuona akiwa kwenye mgongo wa mtu na amekuja kuzinduka kabebwa. Kwa hiyo ni kama nimemfumania, hawezi akashtukia lolote, ndio maana amekimbia. Yaani hawezi akawaza lolote, ondoa shaka kuhusu mke wangu. Lakini Elia mimi naweza nikampata. Yaani Elia hawezi, yani ondoa shaka kabisa, hawezi kutukimbia yule pale. Kipindi anakimbia Elia, kuna viatu nibaki navyo. Sasa hivi viatu hivi kama unavyojua, mjanja mjanja, mimi mjanja mjanja, mtu wa kufikiria. Nikachekecha. Nikaona ngoja kwanza hivi sikavivaa. Afu mtu akishavivaa kuna anaachia achia vile vichembe chembe. Nikatia dawa. Nikachanganya, nikaweka na vile ulivyonielekezaga kipindi kile cha nyuma, nikatia humu, nikamuelekezea kwako. Kwa hiyo atakuja.
Yaani hapo, yani kwa nini umuelekeze kwangu? Yaani kwa nini? Kwa nini usingemuelekeza kwako ili umkamate kirahisi? Kwa nini yani kwa nini utumie akili? Mbona mimi naamini sana.
Sasa mimi kwangu aje kufanyaje kwangu tena wakati una shida naye wewe?
Sawa, umefanya vizuri, lakini mimi katika hilo yani niliona kwamba haiko sawa, yani ilikuwa haipaswi aje hapa. Yani mimi hata sielewi nifikirieje, ila sawa. Nakushukuru kwa kufikiria mpaka kwenye vile viatu umefanyia jambo. Una akili sana.
Kuna 04 hapa. Hapa kuna 04.
Wewe haikuwa hii, haikuwa hii. Nimekupa misimbazi mitano.
Misimbazi mitano gani? Nije singekuwa nayo.
Tumeandikiana uzuri wa bahati, tumeandikiana.
Wewe Na nani?
Twende kwa mwenyekiti.
Wewe 50 na 0.
Oh, usinichanganye.
Eh bwana.
Oh, usinichanganye kabisa.
Sikilize basi.
Asante kwa chai.
Nini? Hebu acha hapa chai. Kunywa chai hapa mimi.
Alafu nasikitika sana kwamba wewe una tabia mbaya. Ndio maana mke wako amelalamika.
Amelala?
Ah, wewe hauko sawa sawa. Mke wako amekuja hapa. Ulivyoondoka tu anasema hujamuaga. Kwa sababu mimi nilimwambia umeondoka na hujaniambia kama nisimwambie.
Ya mambo ya mke wangu personal, yani personal ya kuhusu, ya kifamilia ya ndani.
Sawa.
Hey.
Alichukia sana, sana. Na mwisho wa siku aligoma hata kuondoka. Kwa sababu alilia, mimi ndo nikambembeleza. Akaamua kulala hapa hapa.
Kulala wapi?
Alilala hapa.
Kalala hapa?
Kama basi nenda nyumbani kwako tu sijali kwa sababu mume wako hayupo. Hapana, mimi nalala hapa hapa. Angalau nipate mtu kupiga naye hadithi. Wewe una maneno mazuri, una ufariji mzuri. Kama basi sawa, ina shida. Basi akalala. Baadaye usiku naona ananigongea chumbani. Hodi. Nikamwambia mimi nishalala, akasukuma. Mlango wenyewe hata hujarekebisha, unaongea sana, mwenye nyumba mwenyewe mzembe. Yaani wewe ndio mchafu afu unanisingizia mimi. Akapita na mlango.
Mlango mimi si kuna kamsumari kadogodogo ambako nikaweka kwenye nani kama
Basi kapita na ule msumari. Akaingia mle ndani, akaniambia mimi nataka tulale wote na unahofia kulala wapi? Peke yangu. Kuna vitisho huku. Nikamwambia a tusilale wote, wewe lala tu kwako. Akanilazimisha, akanichokoza. Kanichokoza. Na mkeo cha kuchokozea anacho. Oh, ana shepu kama kanunua wapi sijui. Basi mimi nikaona nikiendelea kuvutana naye naweza nikapata matamanio. Nikaona nisivutane naye. Na uchokozi wake ule nikamwachia, nikamwambia basi lala, basi tukalala kimya kimya, kalala kwa hapa, mimi nikalala kwa hapa. Aishi kujigeuza, anajigeuza hivi. Mara anajileta leta hivi, mara anajisukuma sukuma hivi. Mara yani kama vile anaota kwenye ndoto. Nasikia mkeo ni mchokozi sana. Yaani uchokozi wake ulinizidi yani. Lakini shukuru tu Mungu mimi mwaminifu. Kwa hiyo akasema kama atakuchanganya yule mwanaume anagubu sana, njoo ukae kwangu. Nikaa basi sawa. Na mimi namsubiri akinichanganya kweli nakuja nakaa kwako. Mimi naenda zangu bwana kukaa kwa mke wako.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kukaa kwa mke wako.
Kukaa kwa nani?
Siku kwa mke wako. Hiyo hela nimekuachia tu 50,000.
Hebu subiri kwanza.
Acha nichukue begi langu.
Yaani unajua maneno yako.
Acha nichukue begi langu.
Yaani anachoma kama msumari ambao moto. Yaani ngoja kwanza. Yaani ina maana mmesleep one bed. Na shuka moja.
Kwani mimi mwaminifu? Mimi ni mwaminifu.
Wewe
kabisa. Mimi
wewe ni mwaminifu.
Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Ila tu niambie kama tunaishi kwa amani, maneno hamna, utahudumia mazingira yako kama vile mwenye nyumba nibaki, kama vipi nikuachie hela nikakae kule.
Basi ngoja niende.
Bado hujanifunulia picha yani si yani chumba hitimisho lake lilikuwaje? Yani nataka kujua picha yani mmelala chumba kimoja, yani wewe na mke wangu mimi yani.
Hamna hitimisho. Chukua begi, weka ndani. Sisi tumeshamaliza mgogoro, nipo hapa hapa.
Okay. Cool down.
Unaona?
Usiguse. Usiguse.
Sawa.
Mpeleka begi ndani.
Mimi nipeke begi ndani. Leta.
Ndani wapi wewe? Okay, sawa.
Yes. Okay.
Sleep one bed.
Yes. Yeah, one bed.
Okay. Right.
Wewe.
Na mimi?
Wewe ndio. Unapita kishada vipi? Salimia watu kiwapita.
Nafikiri salamu sio lazima.
Elia.
Wewe. Sijakusikia vizuri au? Unanifahamu mimi?
Elia, mimi nakujua sana tu. Labda wewe ndo hunijui.
Swala sio kukufahamu wewe. Wewe umenifahamu vipi mimi? Mimi huku sina mwenyeji yote, sina mtu ambaye namjua kwa anayejua jina langu mimi. Wewe nani?
Ila achana na hayo. Vipi? Mbona unakimbia kimbia tu ovyo ovyo? Tatizo ni?
Huu muda unaruhusu kila mtu na heka zake. Hii ni njia. Wewe unaenda, mimi naenda, wengine watapita watarudi. Shida nini?
Twende kwenye point. Nikikutazama sio handsome sana kunizidi mimi au unaonaje?
Mimi nina mambo yangu sasa hivi hapa. Kuna mashindano ya mitindo? Kuna mashindano kwenda kuangalia walimbwende? Au handsome boy kwenda mimi siwezi kushiriki huko. Sina uzuri wa umbo kiasi hicho. Unamaanisha nini?
Na kuchanganya sana eh? Acha tu niende kwenye point. Kuna mwanamke anakupenda sana. Ila ni mke wa mtu. Na ni mke wangu.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Oya, utakuwa umekosea. Sasa nikwambie kaka. Mimi sikufahamu. Hatufahamiani. Huyo mke wako sio mke wako tu. Elia mdogo wake na mtu fulani hivi. Oya, mimi sina tabia kutembea na mke wa mtu, sina tabia za wake wa watu, sina tabia. I'm not a prostitute. Sio malaya mimi. Sio unanielewa? Sio unanielewa vizuri? Yaani mimi sio malaya. Inawezekana hujanielewa prostitute. Mimi sio malaya. Kwa hiyo huyo mkeo, oya, mimi sina hizo tabia, utakuwa umenifananisha.
Wewe, subiri kwanza. Acha papara. Sasa kama ukimbii, mbona hautulizi miguu yako?
Hebu sikiliza kwanza. Naomba unisikilize vizuri. So, nakimbia, natembea, mimi ndo najua. Sawa bwana. Hii ni njia hii. Watu wanapita, wanaenda kama wewe unavyoenda, mimi ninavyoenda. Wengine watakuja, watarudi. Sasa masuala na wewe, mbona mimi sijakuuliza kwa nini unatembea taratibu? Unabusha? Una tatizo gani? Bwana, kila mtu ana mambo yake.
Alafu nikikutazama kama mtu umerogwa hivi. Maskini wewe. Yaani unajua unakimbia, kumbe upo sawa na mbwa yupo kwenye keji. Unaenda kona hii, unaenda kona hii. Ndugu yangu, huku unakoenda unamkimbilia adui.
Hey, Mungu wa jina langu, Mungu wa Elia, we Isaka na Yakobo, Mungu wa Ebugwa. Hivi wewe una akili timamu wewe? Kumbe ndio maana kuna kitabu nilisoma kasema akili za Mwafrika zimepimwa. Wewe nsitukane, mtanitafuta kwa sababu hata wewe Mwafrika. Kwa nini tunaendekeza uchawi? Yaani kwa nini tunawaza ushirikina tu? Wewe sijalogwa, sijawahi kulogwa wala sifikiri kulogwa. Umeona kuna kitu gani? Kuna ishara gani ya uchawi ndani yangu? Umeona kuna kitu gani? Kuna ishara gani ya uchawi? Kuna tunguli na ilizi. Wewe.
Sikiliza nikwambie. Afrika aswa aswa Tanzania hii, asili yetu ni uchawi. Dini tumeletewa. Tunaiheshimu mizimu kuliko hata Mungu. Hata wanaomuomba Mungu nyuma ya pazia wanaiabudu mizimu. Kubali ukatae, ila hiyo hainihusu. Na kuomba ukae mbali na mke wangu, nisije nikakufanya kitu kibaya, ila nakuonea huruma.
Maana huko unakokwenda unaenda kwenye mikono ya adui.
Nikwambie tu, baki nalo hili. Hii ni njia tu. Alafu bahati nzuri au mbaya, njia ameumba Mungu. Tunaenda, nilikwambia mwanzo, tunarudi, tunapita. Haijalishi mtu mgeni au mwenyeji. Mimi naenda kama ifuatavyo, na nikiamua kwenda nitaenda, hata nikiamua kurudi nitarudi, vivyo hivyo nikiamua kubadilisha njia nabadilisha kama ifuatavyo. Hakuna mtu anayeweza kuniroga mimi wala kufuatilia maisha yangu. Siendi sasa na naenda huko. Nenda ufaidi wewe. Elekeza uchawi tu hapo. Kipi kikuchekeshacho? Shetani wewe, mwenye rangi za upinde wa mvua.
Nacheka kwanza kwa sababu nimefurahi kukuona. Alafu mimi ni shetani kuliko huyo unayemtaja hapo. Umekimbia we. Ukizani kwamba mimi ni mbaya, lakini leo nakuthibitishia mimi ni mbaya.
Wewe hauna kitu ambacho unaweza kunithibitishia mimi. Nimeshajua kila kitu kwamba Chaya wewe ni mbaya, ni nyoka. Shetani mbaya sana wewe. Yaani wewe mwanamke, wewe ndio ulishirikiana na shetani kumdanganya Eva kule bustanini.
Safi. Kwa kulijua hilo vizuri, mimi ndio huyo unayemtaja wewe. Yaani mimi ni shetani kweli kweli. Karibu. Wewe hauna uwezo wa kunikimbia mimi. Ila nashangaa kaka yako. Kila nikijitahidi simpati. Lakini wewe ni kidude kidogo ambacho nina uwezo wa kukifanya chochote na kikafanya. Hivi unahisi hapa umefikaje?
Unajidanganya Chaya. Unajidanganya sana. Kama Ebugwa haumuoni kwenye rada zako, alivyo Ebugwa ndivyo alivyo Elia. Hata mimi mtasumbuka sana na bado hamwezi kunikamata. Unashangaa miko hapa? Niko nafanya mazoezi tu.
Nilikuwa nafanya mazoezi. Mazoezi ya asubuhi ya jioni. Kiufupi, wewe ni mwepesi sana kukamata na ndio maana upo katika maya yangu. Kwa hiyo kimbia uwezavyo, lakini mimi hauwezi kunikimbia. Liweke akilini. Sasa nakuaminisha, mimi ni mtu mbaya kuliko unavyodhania wewe, na nitakuonyesha. Wewe ni mjinga, alafu akili zako ni ndogo. Mimi nilikudanganya tu. Ni yangu muue kaka yako, kisha na mimi nikuue wewe. Kwa unapoongea maneno yako ya kitoto nakushangaa sana.
Wewe Chaya, mbaya sana wewe. Wewe mwanamke mbaya sana. Na kitendo cha kugusa ukoo wetu, kugusa familia yetu, oya, kuna moto umeutafuta na lazima utakuchoma. Unamjua Ebugwa wewe? Unamjua Ebugwa wewe? Mimi sio mjinga. Mimi Elia mtanashati. Najua ninachokifanya. Na katika hili utalipa mara 7. Utalipa mara 12. Fanya tunachokiona sahihi kwako.
Yaani wewe unacho cha kunifanya mimi? Wewe unaniweza mimi? Yaani utanifanya nini wakati unaenda kufa? Hapa kwenye tushakukamata, hauna kwa kwenda. Kama uamini, aendelea kukimbia. Ukichoka sisi tunakuja kukuchukua kama mzoga tunakumalizia. Na kwa taarifa yako, kwa sababu tuko na wewe, kuna kitu tutakifanya ili kakako ajue. Ataingia tu kwenye 18, alafu tutamuua na yeye. Kazi yangu mimi ilobaki ndio hiyo tu. Mimi lazima niwaue. Mliniumiza sana.
Mimi sifi. Tutaona.
Aya, tutaona. Kazi yangu mimi ilobaki ndio hiyo tu. Mimi lazima niwaue. Mliniumiza sana.
Mimi sifi. Tutaona.
Aya, tutaona.
Kwa nini mapema hii yote nyumbani kwangu?
Yaani sijalala usiku mzima.
Ulikesha? Ulikuwa na wateja wengi?
Wateja? Kwa nini wateja?
Wewe si mfanya biashara?
Yaani mimi kinachonishangaza, yaani umenikuta na mwanaume alafu hujaniambia chochote.
Na mimi kinachonishangaza hukuniambia kama wewe ni mfanyabiashara ile ambayo nimekukuta nayo ukiifanya pale.
Mimi sio muuzaji wa biashara yoyote ile. Biashara yangu unaijua, tofauti na hiyo unayoiongelea.
Hiyo ni biashara yako. Kama una biashara nyingine nyingi, na hiyo ni moja ya biashara yako. Alafu kilichoniumiza, kilichonivuta ni sauti yako. Umbali kidogo nimesikia sauti na kuifuata kwa sababu niliifananisha. Nimekuta umeshikishwa mti sehemu ya wazi, wakati kuna nyumba kibao za wageni. Kwa nini hukujisikia aibu? Na ikaitazama sura yako ukishtuka, inaonekana umebobea kwenye masuala hayo wewe.
Yaani najua ulijisikia vibaya. Ila kinachonishangaza yani umekuja kabisa na ukaniona. Alafu yani hujaniambia chochote, hicho ndio kitu kinachonishangaza.
Ah, ulitaka niongee nini wakati upo kwenye biashara yako? Nikufukuzie mteja? Nilikuwa sina sababu ya kuongea chochote.
Naomba unisamehe.
Sasa kwa nini nikosa? Kosa lako tu kuniambia biashara yako. Lakini siwezi kukulaumu kwa sababu ulikuwa kazini. Sawa mpenzi?
Sawa, lakini kuna kitu ukikifanya nina uwezo wa kuacha haya makando kando yangu yote ukinioa.
Kwani uchumba sio hatua? Nimeshatoa barua na mahali kiwango fulani. Wewe unahisi nini ambacho kitathibitisha uone kama mimi naelekea kukuoa? Mpaka uione ndoa ni muhimu wakati uchumba ndio chanzo cha ndoa.
Uchumba sio ndoa. Yaani kutoa barua sijui sio ndoa. Mimi nahitaji unioe, uwe mume wangu, tuishi nyumba moja.
Wahenga wanasema unapomuona mwanamke katika uchumba anakuwa na mipango mingi ya kando, hiyo ndio tabia yake. Kwa hata ukimuoa hawezi kubadilika. Japo wengine wanasema wengine hubadilika wakithibitisha kama wewe ndio mume unayefaa. Kuna kipindi unatamani kuanza upya, utafute mwanamke mwingine. Lakini sasa nikiangalia wewe ni mwanamke kama wa 12 hivi. Kila mwanamke anayekuja na cha kwake. Ndio maana natamani kutimiza ili nione wahenga watathibitisha ama wahenga kuna sehemu wanakosea. Kwa mimi nitakuoa tu, usijali. Kwa usione kama hilo ni kosa. Kaendelee na shughuli zako. Nitakapokuoa pia nitaangalia mwenendo kama wahenga watakuwa wamekamilisha misemo yao. Na ikiwa hauwezi kuacha tabia uliokuwa nayo, maana yake ni kweli kabisa mwanamke unayemkuta na tabia zake hawezi kuacha bali anapumzika. Basi nitachukua maamuzi ya kukuacha bila kukuonea huruma na sitarudi tena kwenye maisha yako.
Sasa unaachaje kunivumilia wakati umenioa kabisa na madhaifu yangu, alafu unasema eti utaniacha?
Sitoweza kuvumilia kwa sababu umesema utaacha. Sasa na mimi nataka nithibitishe kama utaacha au la. Kwa sababu sasa hivi ndoa kuwa nyingi jambo la kawaida tu. Mimi kuoa ndoa 39, 40, 200 kawaida, siwezi kuvumilia kitu kibovu. Nitakuacha.
Hivi unafikiri kwa ninavyokupenda nitakubali kuachika?
Nashukuru kwa kunipa taarifa hiyo. Kama nikikuacha utakuwa adui yangu mkubwa.
Yaani ukiniacha mimi ndo nitakuwa adui yako namba moja.
Na mimi napenda sana watu ambao wanatafuta uadui wa lazima. Kwa kuwa utakuwa umeniumiza, umenizalilisha, alafu umeamua kuwa adui yangu. Unafikiri mimi nitakuwa adui yako mdogo? Mimi pia nitakuwa adui yako mkubwa. Vipi tena?
Sasa tunaenda ndani.
Tunaenda ndani kufanya nini?
Kwani hapo unachoshangaa ni nini? Tunaenda kupika, nifanye usafi. Unajua muda mwingi sijafanya usafi humu ndani. Kwa hiyo inabidi nifanye usafi, tupike, tule, tulale.
Wewe mwanamke unabidi uwe na akili. Mtu kama amekupatia msamaha, pokea msamaha, fanya vitu vyako vingine. Yaani upike, ufue, si ndio? Si ndio usafi? Tule tulale. Ulichokosea ni kwenye kula na kulala hapo. Wewe biashara uliyoifanya jana imekuchosha. Unataka uje ufanye na mimi kitu hicho hicho ambacho jana kimekusulubisha. Mwanamke, hebu kuwa na nidhamu kidogo. Kuwa na aibu. Huoni kama ni uchafu huo?
Kwa hiyo nataka kama jamaa na maradhi pale pale na mimi aje anipate. Si upate kwanza wewe tukuone unavyobadilika nywele.
Kwani wewe si umenisamehe?
Kama nimekusamehe ndo niingie kwenye maradhi kama umedeti jana usiku. Sijui ulikuwa na mteja mmoja, sijui wateja zaidi ya watano, alafu bado unataka sasa hivi ni tule tulale tupige tushashamba. Wewe kuona kama ulikuwa una umuhimu.
Alafu sitaki tena ongelea hicho kitu. Wewe umeshasema umenisamehe, basi inabidi tuendelee na msamaha. Sasa inakuja umenisamehe afu unaendelea kurudia rudia hayo maneno yako. Hujui kama yananikera.
Kukusamehe nimekusamehe, lakini kudeti siwezi kuchanganya majanaba. Yaani nichanganye jasho la wanaume uliodeti nao jana usiku, nichanganye leo. This time wewe una akili timamu? Nimekusamehe ndio, nenda zako. Usijifanye unanipenda sana, unanipenda sana kwa sababu umefanya makosa. Alafu unataka mimi niongee sana, niite mpaka majirani au nikuletee Kigoma hapa uwanjani. Nikuletee Kigoma watu wakupigie Kigoma?
Hebu nisikilize kipenzi. Hebu
Usiniite kipenzi.
Asa jamani.
Kipenzi ni wale wafanyabiashara wenzako kule ambao uko unawauzia.
Lakini mimi mbona naongelea mambo haya? Mimi nafanya biashara gani?
Mambo gani? Mambo gani? Biashara ile biashara. Unajua kama unafanya biashara? Mpumbavu nini?
Asa mimi nafanya biashara gani? Kwa nini unapenda kuongelea? Si tumeshasameheana.
Kama tumesameheana nenda, usitaki kwanza hapo unanuka janaba. Unataka unipe nini? Janaba, unataka unipe mkosi wa maisha yangu? Nimekusamehe, nenda subiri hata masaa 48 yapite. Ndio uje. Una wiki nzima hujaja hapa, usikufua, sijui kufanyaje, sijui nini hayo mapenzi yenyewe. Unatoa tu mapenzi ovyo, nisinge kufumania. Unajua kuna Mungu kunipa mapenzi leo?
Ani. Yaani unajua Ani.
Umeendaje? Ani. Ani, mimi ni Ani. Mimi Ani, mpigie simu Zuchu akwambie kwamba hiyo ni Ani au ni Hani.
Basi sawa.
Kwa unatudangia dangia tu. Sisi ndo akina Hani. Wewe mwanamke nisikilize nikwambie, mimi nimekustai na nimekusamehe, nenda zako.
Lakini mume wangu mtarajiwa.
Nyoko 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 nyoko, usiongee hayo, subiri hata muda upite, hasira zipungue. Nimekustahi pale, mbona ukuelewa? Yaani baada ya kukustahi ilibidi uelewe tu. Utaki
Lakini mbona ukuta majina yote na nini? Lakini wewe si mume wangu mtarajiwa, mbona nifanyia hivi?
Unachotaka cha mwisho ni nini?
Cha mwisho nilikuwa nakwambiaje? Sisi hapa twende ndani. Hayo mambo mengine yanaongeleka tu.
Hujachoka tu yani biashara ulifanya jana usiku.
Mbona mimi jamani jamani ka?
Yaani umeburuzwa vile. Yaani nipo kona ya 12 nasikia sauti yako unaburuzwa barabarani, alafu unataka kuniambia sasa twende ndani. Hebu acha toa mkosi huu. Hebu achia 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 achia. Hebu peleka janaba mbele huko. Peleka uzinzi wako mbele huko. Nitakuchanjisha, nitabadilisha kabisa mawazo.
Kwa hiyo nije saa ngapi?
Uje saa ngapi? Masaa 48 yakipita. Nitakuja kufuata mahari yangu nusu. Usiniletee ujinga, nitafuata mahari yangu nusu.
Sisi siku mbili. Basi.
Nitafuata mahari yangu nusu. Nitafuata kabisa, nikanunua jogoo ile. Mnajifanya mnatarajia mahari ndogo. Mahari ndogo, mnatarajia mahari ndogo, kumbe mna maovu yenu. Tusione kabisa, tuone wanawake mna upendo. Mahari unataka 100,000. Nitapata 50,000 yangu ninunue kuku tatu wa kienyeji nile. Pumbavu.
Aha, Itongo. Karibu.
Binti, mimi siitwi Itongo. Naitwa Santasa wa Gariana.
Yaani wewe sio Itongo. Wakati wewe ni Itongo. Wewe umechanganyikiwa nini? Inaonekana kifo cha mke wako kinakupelekesha sana.
Siitwi Itongo. Naitwa Santasa wa Gariana.
Eti naitwa Santas wa Gariana. Wewe, huo ndio utambulisho wako mpya? Haki ya Mungu Itongo, unaenda kuchanganyikiwa kabisa, unaenda kuchanganyikiwa. Mimi najua wewe unaitwa Itongo ambaye umefiwa na mkeo na unataka kulipiza kisasi. Sasa wewe unaponiambia unaitwa sijui Santas kutoka Galiana. Unanichanganya.
Nini kinakufanya uamini mimi ni Itongo?
Yaani wewe leo ulivyokuja kuja, unafaa kabisa kuwa mwigizaji. Yaani wewe umesema uitwi Itongo na wala sijui nini. Unafaa kuigiza. Ngoja nikutafutie kikundi uende ukaanze kujifunza sanaa. Ila nini Itongo? Bora umekuja ili tuweze kushare baadhi ya mambo. Leo nilikuwa namkumbuka mme wangu wa zamani. Ebugwa. Nimemkumbuka sana. Kuna baadhi ya vitu nikivikumbuka Alikuwa mwanaume fulani hivi. Mwanaume ambaye yuko smart kwa kila kitu. Lakini nimegundua ni ujinga wangu mimi. Nimekushirikisha ili ujue lengo letu na madhumuni yetu ya kwenda kulipiza kisasi limefikia wapi.
Ungepata muda ukanisikiliza nini ambacho kimenileta, lakini sio unaanza kujimaliza na kunihadisia story ambazo mimi sielewi chochote kinachoendelea. Nimekwambia na ninakwambia tena, mimi sio Itongo. Mimi ni Santasa wa Galiana.
Wewe mbona unanichanganya? Mbona unang'ang'ania tu Santasa Santasa? Akati mimi najua wewe ni Itongo. Yaani mimi nakuhadisia mambo yangu bado tena unarudia hayo hayo. Bwana wewe sio Santasa. Mimi ninachojua wewe ni Itongo.
Naomba uchukue nafasi ya kunisikiliza kilichonileta hapa, kwa sababu story za huyo mwanaume wako sio ambazo amezifuata Santasa hapa. Kuna kitu kingine kabisa ambacho mimi nimekuja kuzungumza na wewe.
Samahani mume wangu, najua nimechelewa.
Usijali mke wangu, ni dakika moja tu.
Hapana, hata hiyo dakika moja, lakini nimechelewa. Ndio maana nakuomba samahani.
Mimi nimekusamehe.
Umenisamehe? Wewe umenisamehe?
Umeridhika.
Mimi naona unaongea pumba tu.
Naongea pumba?
Ndio.
Binti, hauna adabu. Huna adabu kwa wakubwa. Hebu naomba nikueleze kitu kidogo. Kuna vitu vingi umevifanya kwa kumficha Itongo. Wewe umemdanganya Itongo kuwa Hebugwa ni mchawi na ni muuaji ambaye amemuua mke wake, amemuua ndugu yako na wengine. Umempanikisha Itongo ili aingie kwenye mtego wako wa kulipa kisasi. Na Itongo hajui chochote na amekubali na ameingia kwenye mfumo wako wa kukubali kulipa kisasi bila kujua kwamba Hebugwa hajamfanyia chochote. Naomba nikuulize, mimi nimeyajuaje hayo kama ni Itongo?
Inawezekana kweli wewe sio Itongo. Aya, Santasa, nataka kujua wewe ni nani zaidi na kwa nini ujue mambo yangu?
Binti Chaya, unaweza ukashtuka ni kwa nini nimelijua jina lako. Kama nilivyokuambia, naitwa Santasa kutoka kwenye kijiji cha Galiana, kijiji ambacho wanatoka magwiji wa kichawi katika ulimwengu wa giza. Mimi Santasa ni mmoja wao. Toa heshima.
Mimi sijui. Kwani yani wanafanyaje, yani wanatoaje yani hizo nanilia heshima?
Nilijua tu kwa kukuangalia na heshima yako ni kwamba hujafundishwa chochote hata kutoa heshima kwa wakubwa.
Sawa, asante sana. Karibu ndani. Karibu ndani. Unatumia chai au maji ya moto au nanilia au kahawa au juisi kulete au maji ya baridi? Nikuletee kitu gani?
Santasa hajafuata kula Wala kunywa. Nimekuwa nikifuja fuja tu vihela vyangu huku na kule, ambavyo vinafanya unaishi maisha magumu. Mimi mpaka sasa hivi nahisi sio mzima, takuwa mimi naumwa, nimeathirika. Mimi ni mwanaume mbaya sana. Hebu angalia mabaya yote niliyokufanyia. Chaya mwana wa Agara, hivi unaweza ukaniambia vita yote hii ulionayo na Hebugwa sababu ni nini?
Wewe si mchawi, unajua haina haja ya mimi kujielezea.
Mimi nimetaka uniambie wewe kwa kinywa chako, maana ninaweza nikazungumza ukabaki tu kushangaa. Hebu niambie tatizo ni nini?
Unajua mimi siwezi kukuambia kwa sababu unajua.
Mapenzi sio?
Ndio mapenzi. Si umeona kama unajua?
Hivi wewe na Hebugwa nani ambaye alimuumiza mwenzie?
Yeye pia.
Nani alimsaliti mwenzie mara nyingi?
Mimi.
Sasa ulitegemea baada ya kumsaliti yeye angeendelea kuvumilia kuwa na wewe? Na unadhani baada ya kukuacha ndio sababu ya kuhitaji kumuua?
Kwa sababu yeye ameniacha na hataki kurudiana na mimi, kwa ndio maana anataka kumuua.
Ni kwa sababu ulimsaliti, ndio maana aliamua kukuacha. Wewe unakuwa na hasira za kijinga, na huyo mtu ambaye alikupa uchawi sisi tutadili naye, kwa sababu mambo ya kijinga kama haya huwezi kuanza kufanya vitu vya kijinga kama hivyo kwa ajili ya kulipa kisasi kwa ujinga uliofanya wewe mwenyewe.
Sasa mnadili naye kivipi alonipa uchawi?
Haya mambo hayahitaji siku ya kikao. Tutaanza kudili naye. Mchawi ambaye hana akili kama ambavyo aliyempa uchawi mwenyewe alivyokuwa hana akili. Hebugwa ni jina lililohifadhiwa kwenye vitabu vya kichawi, ambalo ukiendelea kumfuatilia Hebugwa na kumgusa kwa chochote, unakwenda kufungua siri nyingi zilizofichwa na watu wengine wataanza kumtumia, naye atatokea maafa makubwa sana. Na ndio maana sisi tumelihifadhi jina lake mpaka muda wake utakapofika.
Hayo maafa acha atokee, ila mimi kisasi changu kipo pale pale. Hebugwa lazima nimuue.
Ukiendelea kumfuatilia atakuua, maana mimi mwenyewe nimeagizwa nije nikuue.
Sasa nikimuacha kwamba mimi ndo nitaishi?
Umfuatilie atakuua, hata usipomfuatilia atakuua pia. Mimi nimekuja hapa kukupa ujumbe wa kutaka uache kila unachokusudia kukifanya kwa ajili ya Hebugwa. Ukiendelea na mpango wako, kabla ya kumfikia Hebugwa, unaweza ukauliwa na watu wengine. Kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe niliagizwa nikuue, ila nimekupa onyo. Naomba ujiangalie.
Vipi we?
Safi.
Muda huu hapa haukufika kwa Zolea?
Nilifika, ila kuna changamoto za majukumu, nikaona nirudi kwanza.
Nahitaji kuzijua hizo changamoto.
Hivi wewe mbona upo hivyo? Hivi unajua kama upaswi kuwa king'ang'anizi hivyo? Aya bwana, kulikuwa kuna watu wengi, nikaona si vyema kuwepo.
Mimi sijakuelewa bado, unamaanisha kitu gani?
Uliziki tu. Jamani, nimekwambia kulikuwa kuna watu wengi, nikaona si lazima na mimi niwepo. Hiyo haitoshi.
Hujanyosha maelezo, bado sijakuelewa.
Kwenye msiba wa mdogo wake.
Msiba wa mdogo wake?
Na hapo endelea kuuliza.
Maskini. Sasa kama ni msiba, wewe si ndio shemeji mtu? Na kwa nini useme hukuwa na sababu ya kuwepo pale?
Wewe haupoi. Ah, bwana, kama unavyojua watu wa ulimwengu wa kawaida huwa wana mambo ya kuhisihisi. Mimi niliona nikiwepo pale watanihisi vibaya. Inatosha hiyo, usinisumbue na maswali.
Uliona kuwa utahisiwa vibaya. Unahusika kwenye kitu?
Kwa nini nihusike?
Kwa nini umehisi hivyo? Unahusika kwenye kitu na ndio maana umeogopa kukaa msibani.
Sihusiki na siwezi kuhusika. Na usinihusishe.
Kwa hiyo umeamua kumuua binti wa watu katika ulimwengu wa kawaida ili umlete katika ulimwengu wa giza umfanye mchepuko wako, si ndio? Hivi we baba wewe uliokosa haya, hata stara ndogo huna. Yule si mtu na dada yake yule, damu moja, unataka ushie kote sehemu zote mbili. Mungu wangu, yaani wewe
Mbona mimi nishakwambia sihusiki? Hivi huelewi au?
Nadhani utakuwa umejisaulisha. Nina uwezo wa kuona pia.
Hivi una kichwa kibovu namna hiyo? Mimi huyu mchepuko? Acha zako, mimi siwezi kufanya hivyo na sijawahi kufikiria kitu kama hicho. Acha upuzi.
Wewe si hujaua? Tulia.
Wewe sasa umbea. Yana kuhusu? Jamani, kitu hakikuhusu. Acha niangalie.
Nahitaji kujua, mimi si mkeo. Nataka kujua ulichokifanya. Ninachokiwaza ni sahihi?
Yache yapite bwana. Yache yapite. Yanakusaidia nini? Yache yapite.
Unasema ama nikaangalie? Nahitaji kujua.
Aise, wewe ni king'ang'a. Yaani king'ang'a kabisa, king'ang'a. Aya. Nimehusika.
Kwa umeamua kuwa binti wa watu.
Ila sina lengo lolote la kumfanya mchepuko. Tafadhali, sitaki uendelee kuniuliza maswali, nimechoka na maswali yako.
Amekukosea nini? Amefanya kitu gani kibaya kwako wewe mpaka usadiki kumuua? Na hakuwa na matatizo yoyote na mtu. Kwa nini umemtendea maovu hivyo?
Nikwambie kitu. Wewe ustahili kuwa mchawi? Ustahili kuitwa malkia, ungeitwa polisi. Haitoshi jamani. Nimejibu sana. Kile unachouliza najibu. Ila bado nauliza.
Kama ukutaka kumfanya mchepuko wako, ulimuua kwa sababu ya nini?
Ni majukumu.
Nataka kuyajua hayo majukumu ya kusababisha kifo cha mtu ambaye hana hatia yoyote. Hakukufanyia kitu chochote kibaya. Majukumu gani hayo?
Wewe mbona kama vile unataka kunimudu? Unaingilia kazi zangu zinakuhusu. Wewe usinipande kichwani. Kwa sababu nimepoteza tu muda wa kukueleza tangia mwanzo. Acha nikujibu la mwisho. Ukiniuliza tena nitachukua hatua kama mume. Ni mmeo ujue. La mwisho hili. Niliagizwa na Ogopevu. Sijui anamtaka kwa lipi. Sijui kuna sehemu amepata dili anataka kukauza. Mimi sijui. Nimefuata tu maagizo ya Ogopevu kwa sababu ni mkubwa afu na mheshimu.
Kwa hiyo umeua mtu kwa sababu ya Ogopevu, si ndio?
Tukio kwa sababu ya Ogopevu. Ogopevu ni nani? Hivi najihesabia mimi nina mwanaume, unatumwa na wanaume wenzako? Hivi hichi kifo ulichokisababisha wewe, hebu ashumu kama angekuwa ndugu yako ndo kafanyiwa hivi, ungejisikiaje? Wewe unajua alikuwa na mangapi katika ulimwengu huu alitaka kuyafanya?
Tatizo lako sijui kama unaelewa au uelewi. Kwenye uchawi kuna kilimo cha matikiti?
Hakuna.
Kwenye uchawi kuna kilimo cha nyanya?
Hakuna.
Kwenye uchawi kuna kupanda mpunga?
Kwa hiyo unachotaka kukimaanisha kilimo kikubwa ni kuua, si ndio?
Kazi kuu kwenye uchawi si kuua. Unacholaumu ni nini?
Na mimi mbona mchawi lakini sisadiki hayo mambo. Ushakunikuta mimi nauaua?
Kuua ni kazi yangu kwenye uchawi. Tafadhali usinizoee na acha mambo ya kuniuliza maswali ya kipumbavu. Utaanza nini kuuaua? Nisha kuwa mchawi, nitaua mpaka nakufa na mimi.
Huo ni ulimbukeni. Hivi wewe Zubu, wewe hivi Zoea akija kujua kuwa wewe unahusika kumuua mdogo wake, unafikiri atajisikiaje? Unafikiri atajisikia maumivu ya aina gani? Alafu unaua kwa ajili ya mwanaume mwingine. Hivi naweza nikajihesabia mimi katika ulimwengu wa giza nina mume aliyokuwa kamili? Wewe ni mwanaume kweli wewe? Unaitumwa na wanaume wenzako? Mimi nikajua labda umeenda umemuua, umemtamani yule binti. Unataka kumuua katika ulimwengu wa kawaida, umleta huko kwa sababu ya matumizi yako binafsi. Lakini kumbe umeua wewe kwa ajili ya mtu. Yaani sina mwanaume mimi.
Ah! Nimechoka bwana. Ah! Yaani kama ningejua kama nakuja kupandiwa kichwani hivi, bora ningetafuta sehemu nikabana huko. Yaani mimi nilijua kule nitoke nije hapa kwa mke wangu nitulize akili na kuja kupasuliwa kichwa hivi. Bora nitafute sehemu nyingine ya kubana. Ah!
Evan,
Naam Chaya.
inabidi nitoe mtego mloweka kwa Elia ili tupime kina cha maji kimeishia wapi.
Yangekuwa ni maji ya moto, ningekuja na kikombe.
Ni ya baridi pia ungeweza kuja na kikombe.
Hafai kwa chai hayo.
Yanafaa kwa kunywa. Tena ni matamu pindi pale yanaposhuka kwenye koo.
Habari yako kiongozi?
Safi, kwema.
Ni kwema, lakini kama sio kwema, japo panafanania na usalama. Kuna ugeni nimeona. Hivi umefika hapa?
Ugeni upo unaozungumzia?
Namzungumzia Santasa wa Galiana.
Santas amefika?
Unaniuliza tena? Ina maana niliongea hapa hujasikia? Wewe hulijui hili?
Sijalijua na ndo kwanza huwa ananijuza.
Santasa wa Galiana na wewe mna makubaliano gani?
Kiukweli sijafahamu. Kwa sababu ningekutana naye, yawezekana ningejua amefuata nini hapa.
Najua ni bingwa kufumba vitu, lakini nipo hapa kwa niaba ya kuyafumbua uliyoyafumba ili twende sawa sawa. Katika hili sitaki utani.
Haya, naomba unijuze na mimi. Amefuata nini?
Unahitaji bima maji kunyoosha maneno yangu? Sikia nikwambie, Santasa anafanya kazi yako. Imekuwaje kuwaje? Mna makubaliano gani ya wewe na Santasa? Na kwa nini utafute msaada mbali na eneo hili, umfuate mtu mbali kabisa kwa Galiana aje kusaidia kazi yako
Kazi gani?
ya kuhusiana na Chaya?
Chaya
Inakushangaza?
amefanyaje?
Yaani inawezekanaje sasa Santasa atoke kwa Galiana moja kwa moja aje aanze kuhusika na Chaya kumzuia katika jambo lake? Pasina kuwa na mkataba na makubaliano ya aina yoyote. Hata ungekuwa ni wewe, huwezi kujiuliza?
Wewe Maji, hivi unachokiongea kiko sahihi kweli? Na kama ni sahihi, mimi sihusiki. Sijakutana na Sanders, ujio wake siufahamu.
We mama wewe, Katika hili jambo utasababisha mimi niongee maneno ambayo sijapaswa kuongea na tutafikishana mbali. Mimi nimetoa msaada kwa asilimia kubwa kwenye maisha yako wewe. Eh bwana, sikia. Naomba ufunguke kwenye hili jambo. Usijifunge funge tu, wewe sio kamba ujue. Hebu toa maelezo ya kutosha. Santasa kwa nini afanye kazi yako?
Hebu naomba unisikize kwa makini. Nimekwambia mimi sihusiki. Na kwa nini mimi nimfuate Santas huko Galiana wakati wewe upo na nishaongea nawe kila kitu na msaidizi wangu mkubwa ni wewe? Hivi unadhani na kuingia katika akili yako?
Sasa kama wewe ungekuwa ni mimi, ungeniulizaje na ungetaka kujua nini kuhusiana na mabali ya mimi na Santas?
Ningeuliza.
Niulize sasa nikusikie unapouliza. Usinitolee macho mama, niulize haraka haraka hapo nikujibu haraka haraka. Mimi ndo wewe sasa niulize.
Haya, Santas amekuja kufanya nini hapa?
Kumbe unajua lazima na mimi nikuulize Santasa amefuata nini kwenye jambo lako wewe unalofanya wewe. Kwa sababu haiwezekani, sio jambo la kawaida. Unajua Santasa ni mtu mkubwa. Alafu umtoe mbali kuja kwenye jambo linalokuhusu wewe na maisha yako. Kwa kuwa Hebugwa ndani yake.
Na kwa nini tutoe mtego kwa Elia?
Kwa sababu ya Santasa.
Santasa? Santasa ni nani?
Huyo ni Santasa wa Galiana. Ni mtu mwenye nguvu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Ila alivyonionya inaonekana nikiendelea naweza nikafa kabisa.
Kufa? Ni kwa nini ufi?
Kwa sababu kashanionya nisimfuatilie Hebugwa, na nikiendelea kumfuatilia akasema ataniua yeye au mtu yoyote hivi. Sasa kwa sasa hivi nataka nikipime hicho kina.
Najua ujio wa Santasa mimi siufahamu. Huo ndo ukweli wa ndani ya moyo wangu.
Santasa ameagizwa na uongozi wa juu kumzuia Chaya. Na endapo Chaya atasubutu kuvunja onyo alilopewa, basi naye maisha yake atavunjwa kama alivyovunja onyo. Unajua Santasa huwa hawezi kumhukumu mtu moja kwa moja pasina kumpa nafasi. Kwa Chaya ameonywa, akimgusa Hebugwa tu kafa, na akapewa nafasi ya kuishi, kwa sababu Santasa ameagizwa kuja kumuondoa maisha yake Chaya.
Wewe, mbona jambo limekuwa jepesi sana?
Unaona sinaongea uongo?
Yaani yule Chaya msumbufu amezimwa kiwepesi kabisa. Sikutegemea hichi kitu kiukweli.
Kazi haijaisha bado.
Una maana gani?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba hii ni masika, nasubiri kiangazi. Sasa hivi bado kuna kashikashi nyingi. Santasa bado yupo kwenye mji wetu anatuliza ghasia. Hebugwa ni mtu mkubwa kama nilivyoongea hapo awali. Damu yake ni ya kutisha vibaya mno. Na sio ya polepole. Unajua mpaka uongozi wa juu unaamua kumtuma mtu mkubwa aje asimamie maisha yake, inamaanisha kuwa Hebugwa sio wa kawaida.
Hilo linajulikana.
Nilikuwa nakushangaa tu ulivyokuwa na pressure na papalika papalika. Utulii. Ni kama kuku ambaye hajafuliwa kichwa kwenye chungu.
Hivi kwa akili zile za Chaya unavyoziona, mtu kutu namna ile, wewe unafikiri ningewezaje kutulia mimi? Ilikuwa haiwezekani. Ni lazima niende kupambana naye. Sasa unaona? Kaja Santasa kamzima vu.
Chaya yuko vizuri. Chaya yuko vizuri. Yaani unajua Chaya kwa upande wangu mimi haikuwa inanifaa kwenye kazi yangu. Hivi unajua kazi yangu ndio ipo mbioni kwenda kukaa sawa eh?
Haswa. Sasa nahitaji unijuze ni mtu gani muhusika wa hilo jambo.
Yaani nimekwambia huu ni msimu wa mvua mvua masika. Jambo langu mimi ni kiangazi, nasubiri hii ghasia ghasia na kelele kelele kidogo za mtu mkubwa huyu zipite kidogo, ndio jambo langu lije likae mezani.
Ni sawa, mimi sijakataa kusubiri. Tunasubiri mambo yakishapoa ndio naibuka naye na jambo lako. Sawa. Ninachotaka kukifahamu mimi ili nijiandae kisaikolojia. Nani muhusika wa hili jambo?
Okay. Sawa bana. Unajua huyu mtu ni mtu mkubwa sana.
Inaonyesha huyo mtu ni mzito sana eh?
Sio kitoto, mzito kweli kweli, sio kitoto. Hana kitu lakini anatisha. Vipi akiwa na kitu? Mwenendo wake na alivyo alivyo, Unanitisha sana kwenye maisha yangu mimi. Lakini pia nimekuja kugundua kwamba yeye akibakia mzima kwenye utawala wangu mimi hakuna maisha.
Ni nani?
Anaitwa Hebugwa.
Hivi unanijoki au ulichokiongea unakimaanisha? Eh bwana, acha utani. Naomba niambie ni nani?
Kuna ishara gani hapo inayomaanisha ni utani?
Kwa hiyo inamaanisha maji ulichokiongea ni sahihi? Ebugwa ndio una vita naye? Kwa hiyo yani kukushirikisha kote kwenye mambo yangu kuweza kumzuia Chaya asimuumize Ebugwa, matukio, kumbe wewe unamhitaji Ebugwa pia.
Wewe sikia. Cha msingi ni wewe kujiandaa na kazi. Haya ni maagano kati yangu mimi na wewe. Hapa ni kazi tu peke yake.
Kwa hiyo nataka kumuua, si ndio? Alafu naomba unisikilize kwa makini. Tambua kuwa unaongea na nani. Hilo la kwanza. Alafu cha pili, kama naendelea kuishi, kama bado mimi niko hai, basi jua Ebugwa ataendelea kuwa hai na nitaendelea kumlinda.
Mada iko pale pale. Unajua usipolifanya hili, maana yake unaingia vitani wewe na mimi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe maamuzi. Hebugwa sio pati ya maisha yako. Ni mtu mwingine na maisha mengine, na pengine akiendelea kuishi hata wewe pia uko kwenye janga. Sikia, chukua njia yangu, fikiria namna ya kufanya kazi yangu, hamna kingine hapo. Unijui vizuri. Unaona tu unaniagiza agiza, lakini hujanijua vizuri. Usitake kunijua vizuri mimi nikoje.
Sawa. Sawa. Umeanzisha vita. Niko kamili gado. Kushika silaha na kupambana na wewe. Vyovyote utakavyotaka. Mimi kwangu fresh.
Nataka nitulie kwanza. Kwa hiyo ikitokea baadaye naweza nikawatumia nyie au nikawatumia watu wengine. Kwa hiyo muda wowote muwe tayari kwamba naweza nikawagea taarifa yote kwamba naweza nikawa na nyie au nikawa na watu wengine. Ila nimekuja kukushukuru pamoja na mwenzako. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Kwa sasa napumzika kwanza, na achana kabisa na hili swala.
Sawa. Asante pia naye. Na karibu tena. Sisi tutakupokea kama ukija wakati mwingine.
Sawa.